Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa hiyo ni ya muhimu sana ukiwa na vijana, kama una watoto ambao ni vijana, lazima ufuatilie rafiki wa vijana wako ni nani. Rafiki wa vijana wako ni very important, lazima uwajue na ujue tabia zao, kwa sababu your son, your daughter will be shaped according to his or her peers, not you, sio wewe. Kwa hiyo nimeongezea hapo. Kwa hiyo tunasema unapokuwa na marafiki company, lakini pia hela. Mtu aliyeathirika anapokuwa na hela mfukoni, ndio ushawishi mwingi unavyozidi kuongezeka. Money. Addict wa pombe, addict wa madawa ya kulevya hawezi kukaa na hela mfukoni. Hana huo mshipa wa kusema hii ngoja niitunze. Kwake ni kuitumia na wale wanaomzunguka, ile peers yake. Kwa hiyo anapokuwa na hela mfukoni ndio ushawishi mwingi unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo lazima umonitor, jaribu try to monitor the source of money, how does he or she spend money na kadhalika, kwa sababu pesa ni kichocheo kikubwa sana cha relapse aliyokuwa anazungumza dokta pale. Akishakuwa na hela tu anasahau principle zote, anasahau commitment zote zote kabisa. Anarudi anakunywa chakalam, kama ni madawa kulevya anavuta kumwaga na kununulia na wengine. Alafu zikiisha, ameshafanya ajali nyingi, maumivu mengi, anaanza kuregret, anaanza kurudi tena upya kwenye ile hatua ambayo alikuwa ameshaivuka tokea mwanzo na kadhalika. Jambo la nne, weka nyakati mbaya, kumbuka nyakati mbaya, remember the bad times. Unaposhughulika na mtu aliyeathirika na hasa katika maeneo ya madawa, jaribu kumkumbusha bad experience. Ule wakati nilosema akiwa ametulia, akiwa kwenye akili zake timamu, tumia nyakati hizo kukaa naye kwa upendo na kwa upole, ukijaribu kumweleza athari na matatizo ambayo yalisababishwa na kitendo chake cha ulevi, na kumkumbusha baadhi ya vitu alivyopitia. Kumbuka experience mbaya ambazo pombe ilimsababishia. Ulipokuwa umeelewa sana, unakumbuka ajali uliyosababisha, unakumbuka jinsi ambavyo mpaka ulilazwa hospitali. Ile yote ni kwa sababu ya pombe. Ulipokuwa umelewa, unakumbuka jinsi ambavyo ulipata ajali mbaya iliyokuletea maumivu wewe, umesababisha na watoto wako pia walikuwa kwenye gari na wao wamepata ajali. Yote hiyo umewaachia kilema kwa sababu ya ile tabia ya pombe, ambayo kama ukibadilika haya yote hayatatokea. Na kama hautabadilika, maana yake ni kwamba kuna chance ya kuendelea kusababisha hasara na mambo kama haya. Unakumbuka ulipokuwa umelewa, ulilala barabarani, ukaaibika, mtaa mzima wakakuta mtaloni, mpaka wafanyakazi wanakutafuta kazini hauonekani. Unakumbuka ulipokuwa umelewa, ulitukana majirani, mtaa mzima ukaaibisha, ukaaibika, mpaka leo hii kuna kesi kwa mjumbe, kuna kesi serikali za mitaa kwa sababu ya yale maneno uliyozungumza wakati ulipokuwa umelewa. Ulipokuwa umelewa, unakumbuka ulibakwa. Unakumbuka ulibakwa. Wako wanawake wanabakwa sana, walevi. Mama amekupita mahali amelewa, anarudi nyumbani, anakutana na wauni. Wauni ambao na wenyewe wamekula bangi. Na bangi inawaambia tafuta mwanamke. Na mwanamke kupatikana hapatikana. Anakutana na mlevi wa bule bule. Kamata huyo, ingiza kichakani, hata tena wengine hata sio kichakani. Barabarani hapo hapo tu. Na mbaka anaendelea. Na kuna wengine wanavuta bangi, na mmoja na nilisikia habari zake, anavuta, wauni walivuta bangi na yeye akawa amelewa, anatembea anajitupa tupa, akamkuta amejidondosha chini, amelala hapo hawezi hata kutembea. Wale wavuta bangi wakavuta tu suruali, alikuwa ni mwanaume, wakamlawiti na kumwachia majeraha makubwa na damu na nini.
Unaanzaje kutoka na majeraha na damu kwenda nyumbani kwako kwa mkeo ukiwa unavuja damu nyuma? Yote hayo wakati akiwa ametulia kwenye sensi zake, ukimkumbusha vitu kama hivyo vinakliki sana na kujaribu kuongeza majuto na kuona umuhimu wa kuepukana na hali kama hiyo. Kwa hiyo mkumbushe nyakati mbaya ambazo pombe zilichangia kuongeza au ulevi ulichangia kuongeza hayo madhara. Na jambo la tano, tambua ni kwa nini unaacha pombe. Msaidie mshauriwa au muhusika kutambua kwa nini umeamua kuacha pombe. Why do you want to quit? Sema, naacha tu kwa sababu baba akasema niache. Kwa hiyo tayari unajua hawezi kupona. Kwa nini unaacha pombe? Naacha pombe tu kwa sababu wameniambia. Lazima sababu atakayotoa iwe na uhusiano mkubwa sana na maamuzi yake binafsi. Aidha, nimeona haina faida, nimeona nateseka, nimeona nafanya 1 2 3, nimeona maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, nimeamua kuchukia, nataka kuacha. Ye mwenyewe achukie, aamue. Kwa sababu akichukia yeye, akaamua yeye, akifanya maamuzi inakuwa ni solid decision. Leo sisi kule kwenye zoni yetu tulikuwa na mtu alitoa ushuhuda. Alikuwa namfahamu, alishanishuhudia before kabla ya leo. Lakini huyu mtu alikuwa ni mvuta bangi sana. Bangi, bangi na yeye. Bangi, bangi na yeye. Na mke wake akawa anasikiliza redioni usiku, ile kipindi cha usiku saa 5. Akafungua akawa hebu sikiliza, wakawa wanasikiliza wote. Akawa anaponda ponda mwanzoni, lakini kuna baadhi ya maneno akawa anamuingia, baadaye akaanza kupata interest ya kusikiliza. Kwa hiyo ikawa kila siku hata kama amerudi amevuta, lakini ikifika kile kipindi cha saa 5 anasikiliza. Alafu baadaye akaona ameguswa. Anasema yeye mwenyewe alimwambia mke wake, Jumapili hii twende kwa huyu mchungaji, nataka kwenda kanisani kwake. Na akaja kanisani na akaokoka. Na akasema nimeamua baada ya kusikiliza yale mahubiri nataka kufanya maamuzi. Na siku nilikuwa nafundisha somo la maamuzi, decision. Akasema nataka kufanya maamuzi. Na akafanya maamuzi siku ile, akaokoka pale kanisani. Na toka alipookoka hakuacha kanisa. Toka tukiwa kule Kebis mpaka tulikohamia kule tukahama naye. Na huyu mtu alikuwa anakaa Gongo la Mboto. Sasa akaniambia juzi nilikuwa naongea naye, akaniambia alilazimika kuacha hata kodi yake kule. Akahama nyumba, yani akaja kutafuta nyumba nyingine maeneo ya huku Salasala, ili isije ikafika siku anataka kuja kanisani alafu hana nauli, alafu yuko Gongo la Mboto hawezi kuja Mbezi. Kwa hiyo akaamua kutafuta nyumba huku huku, akapata, akahamisha familia yake wanakaa huku ili tu awe karibu na kanisa. Imagine mtu ambaye alikuwa ni bangi mtu, leo hii anatamani awe jirani na kanisa, aendelee kupona, na ni mtu ambaye hakosi ibada. Kama leo unaona sasa asubuhi na mapema, kwa mtu ambaye alikuwa amezoea bangi, anaanzaje kuamka alfajiri kuwahi ibada za selo? Maana ni kwamba badiliko la kweli limetokea ndani ya moyo wake. Na hicho ndicho cha msingi ambacho yule mtu anayesema anataka kuacha lazima ujue hivi nini kinachopelekea anaacha. Ni external reasons. Ushawishi wa watu wa nje. Usipoacha unaondoka hapa nyumbani. Usipoacha ni vitisho. Kwa sababu akitishwa maana yake ni kwamba badiliko halijatokea ndani. Badiliko limetokea nje. Na badiliko lolote la mwanadamu alitokeagi nje, linatokea ndani kuja nje. Alitoki nje kwenda ndani. Lazima litoke ndani kuja nje. Lazima mtu aamue kutoka ndani kuja nje. Kwa hiyo lazima tumsaidie kujua kwa nini anaamua kuacha. Kwa sababu nimesema hapo, jambo lolote mtu asipotambua kwa nini anataka kulifanya au kwa nini kutolifanya, hawezi kufanikiwa mpaka pale atakapotambua kuwa nini kinasababisha kufanya maamuzi hayo. Kuna sababu nyingi nzuri sana za kumsaidia mtu kuacha ulevi. Matatizo ya kiafya. Kwa unapozungumza na mtu lazima umpeleke kwenye level ambayo atafika mahali aseme kwa kweli nimeona afya yangu, kwa jinsi afya yangu inavyokwenda, na I think nataka nibadilike. Nimeona matatizo ya kifedha, siwezi kutunza fedha, siwezi kukaa na hela mfukoni, fedha zangu hazifanyi maendeleo. Nadhani kwa sababu hiyo naona lazima niache pombe, nibadilike. Matatizo ya kimahusiano, nimekuwa na ugomvi na mke wangu, tumekuwa hatuelewani na mume wangu, tumekuwa hatuelewani na wazazi, tumekuwa hatuelewani na marafiki na kadhalika. Naona afadhali niachane na mambo ya ulevi. Au sababu nyingine ya msingi anaweza kuitoa, matatizo ya upweke. Nimeona nakosa upendo, ndugu zangu wananitenga, jamii wananitenga, kila mahali nimewekewa warranty, asipokelewe, msimpokee fulani, akija asiingie ndani, watu wananyanyapaa. Nimefika mahali nikaona I need to change, sitaki kuendelea kutengwa. Matatizo ya kiroho, nimeona kila siku shetani anazidi kunididimiza, maisha yangu ya kiroho yanazidi kuharibika. Mimi nilikuwa mtu mwimbaji, nilikuwa na huduma kubwa, nilikuwa nafanya 1 2 3, lakini leo hii siwezi kufanya kitu kama hicho. Wiki iliyopita nilikuwa nafanya counseling na mtu mmoja kule Australia, online counseling. Na huyu mtu mama ananiambia mume wangu alikuwa anaombea watu wanapona. Mume wangu alikuwa akisimama, Mungu anamtumia, anatoa unabii, kanisa zima linasikiliza na ule unabii unatokea. Mume wangu alikuwa akisimama kanisani akianza kuomba, watu wanaanguka, mapepo yanaanguka. Lakini leo hii kabadilika. Hataki cha kanisa, hataki cha maombi. Leo hii amekuwa ni mtu wa pombe. Leo hii ni mtu ambaye anafanya mambo yasiyofaa. Sio yule uliokuwa unasema anaombea watu mpaka wanaanguka mpaka wanapona. Kwa hiyo nikafanya ushauri na yule mama, baadaye nikaanza kuongea na yule baba. Nikamueleza, tukaongea mambo mengi, akanieleza historia na nini na nini. Mwishoni nikamuuliza kama angependa nimuombee maisha yake, Mungu amsaidie. Tena imagine sikuwa namwambia aokoke, mrudie Mungu na nini, sababu nikaona hajafikia hapo bado. Nikamwambia nikuombee ili urudi kazini, upate kibali kazini, upate fedha, upate maisha mazuri, uwe na maelewano na mke wako na familia. Yaani mambo yale general. Lakini with a big surprise akasema hataki maombi. I don't want to pray. Mtu ambaye ndo alikuwa anaombea watu wanapona, mtu aliyekuwa anatoa unabii, mtu alikuwa anatabiria watu, leo hii hayuko tayari kuombewa hata apate hela. Sio amjie amrudie Mungu. Nikamwambia, nikafikia hajaelewa, nikamwambia sio kama nakuombea mambo ya kumjulia Mungu, kumrudia Mungu. Nasema ufanikiwe kazini kwako, biashara zako zifanikiwe, upate hela, maisha yako yaweze kwenda vizuri, uweze kuhusiana na familia yako vizuri. Yaani nikajaribu kulifafanua, simuombei aokoke amrudie Mungu, najaribu kumuombea mambo tu ya kawaida yamnyokee. Akasema ya nimeelewa, lakini I don't need prayer. Sitaki maombi. Sitaki maombi. Ndio maana ni vizuri sana kufuatilia mtu akitaka kubadilika, kwa nini anataka kubadilika. Isije ikawa ni sababu mtu anaweza akawa pushed kama hivyo, lazima uombewe, alafu unamuombea ukadhani tatizo limeisha, au umeongea naye akasema tatizo limeisha, kumbe yeye mwenyewe bado. Kwa hiyo huyu inawezekana ni tatizo la kiroho, akakwambia bwana, nimeangalia maisha yangu ya kiroho kama huyu sasa, labda angesema nimejiangalia, mimi nilikuwa muombaji, mimi nilikuwa nafunga, mimi nilikuwa naomba, mimi nilikuwa naombea watu wanapona, lakini leo hii angalia maisha yangu jinsi nilivyo. Namtaka Mungu wangu, nataka zile nguvu, nataka kumrudia, ili sasa ndo badiliko. Nataka kurudi ile hali ambayo shetani ameiba, nataka Mungu anirudishie, ili sasa ndo badiliko. Hata akiamua sasa unamuombea, kuna matumaini kwamba kuna mabadiliko. Wakati mwingine ni matatizo ya kiakili, anakwambia kwa kweli nimeona hata akili yangu darasani imeshuka, mimi sio mtu wa kuelewa tena, nimeona kazini nashindwa concentrate, nashindwa kufanya mambo vizuri. Nimeona maisha yangu siwezi kuenda na akili kama hii. Akili yangu ilikuwa njema, nilikuwa naelewa, nilikuwa nikienda kwenye vikao, nilikuwa nikifanya nini. Naona I need to change. Wakati mwingine matatizo ya aibu ya familia, labda nimeona naiaibisha familia yangu, naaibisha ukoo wangu, naaibisha nani. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo nimeona hapana, I need to change. Kwa hiyo lazima ufuatilie why. Why do you want to Change. Usikurupuke tu aidha kumwombea mtu au kumwambia huyu mtu sasa umebadilika au kumtangazia mabadiliko bila kujua, hata kama ni yeye amesema anataka kubadilika, useme ah, wow, piga magoti tukuombee. Why? Kwa nini unataka kubadilika? Kwa sababu lazima uzichallenge zile sababu zake za kutaka kubadilika. Kuna mtu mmoja mimi nishawahi kumrudisha, alikuwa amekuja kueleza anataka kuoa. Akaja akaniambia, mchungaji, nimekuja kukupa taarifa nataka kuoa. Nikamwambia, kwa nini? Kwa nini unaoa? Ah, nimeona pale nani kazini opportunity nyingi za scholarship zinaenda kwa watu ambao wamewaoa. Sasa nikaona sasa nikakosa opportunity hivi hivi za kwenda kusoma. Kwa nikaona bora nioe kabisa ili nipate scholarship. Nikamwambia, then you are not ready for marriage. Ndoa sio kwa ajili ya scholarship. Kwa hiyo you have the wrong reason why you want to get married. Na hata ukioa utaleta matatizo kubwa kwenye ndoa kwa sababu umeingia kwa mlango usio sahihi. Na kuna watu wengi pia hata kwenye ndoa wameolewa, wameoa with the wrong reason. Kuna kitabu pale nimeandika kinaitwa Kanuni za kutatua migogoro. Kanuni za migogoro na namna ya kushughulikia. Na nimeandika milango 12 inayoingiza migogoro hasa kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Wako waliooa kwa sababu waliambiwa, wengine ndo kwa sababu hivyo ya kazi kwamba sasa inabidi nioe ndo nipate kazi. Kuna wengine huwezi kwenda kusoma, wanaotakiwa kusoma lazima awe ni mtu aliyeoa au kuolewa. Inabidi aoe au aolewe ili apate ile position ya kazi. Then it's not marriage. Kule Marekani na nchi za nje it's very common. Mtu anaamua kuolewa au kuoa mtu fulani apate vyeti, kibali cha kuishi nchini. Sababu kama haujaolewa ina maana huwezi kupata green card ya kuishi Marekani. Kwa hiyo kuna ndoa nyingi sana kule Marekani ni fake. Mtu ameoa tu kwa ajili ya apate certificate ya kumpa kibali cha kukaa Marekani, na ndoa kama hizo nyingi zimekuwa kwenye masumbufu kwa sababu ya wrong reason. Kwa hiyo addict au mwathirika, kagua upate sababu iliyosababisha kutaka lile badiliko, ili kama ametoa sababu ambayo sio ya msingi, uichallenge ile sababu, umlete kwenye sababu ya mwafaka ambayo ndio itaweza kuwa muhimili wa mabadiliko, kwa sababu safari aliyoichagua ni ndefu na ina gharama, kama ambavyo tulifanya kwenye test, kuna gharama za kubadilika ambazo lazima awe tayari, na ili mtu aweze kuzilipa hizo gharama lazima awe amefanya maamuzi ya kutoka ndani ya moyo wake, na haya maamuzi lazima yawe sahihi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.